Kifo ndiyo jambo pekee tulilo na uhakika nalo katika maisha yetu. Hata hivyo, kimezungukwa na mafumbo na maswali mengi kuliko majibu. Kwa mfano, nini hutokea kwenye ubongo wetu pale tunapoiaga dunia? Hadi miaka michache iliyopita hakukuwa na tafiti nyingi za kisayansi kuhusu swala hili, lakini hali hiyo inabadilika. Ugunduzi uliochapishwa katika miaka ya hivi karibuni unapinga yale yaliyokuwa yakiaminika kuhusu swala hili. Utafiti huu umepata msukumo mpya kutokana na kazi ya mwanasayansi wa mishipa ya fahamu au kwa jina lingine neva aitwaye Jimo Borjigin. Alisema kuwa alianza kujihusisha na jambo hilo kwa bahati tu na si kwa kukusudia, alipokuwa akifanya majaribio na panya wakati akiwa maabara. Wakati wa utafiti huu, wanyama wawili walikufa na aligundua kwamba wakati wa kifo, mmoja wa panya hao alionyesha utoaji mkubwa wa serotonin, yani neurotransmitter inayohusiana na ustawi wa viumbe. Hii ilikuza ari ya udadisi wa Profesa Jimo ambaye aliamua kuangazia jinsi mchakato huu ulivyotokea kwa undani. Mnamo mwaka 2013 alichapisha matokeo mapya ya utafiti wake kuhusu panya waliokuwa wamekumbwa na mshtuko wa moyo. Katika hali kama hii, moyo unapoacha kudunda, mzunguko wa damu hukatizwa na seli katika mwili mzima hukosa kupokea virutubisho muhimu na oksijeni, na matokeo yake seli hizo hufa, tishu na viungo vya mwili huacha kufanya kazi na hatimaye husimama kabisa. Lakini nini hutokea ndani ya ule muda ambao moyo huacha kudunda na neutroni za ubongo zinapokuwa zinakufa kutokana na ukosefu wa oksijeni? Utafiti wa Profesa Jimo ulibaini kuwa kuna mambo mengi yanayoendelea katika neurotransmitter kadhaa ambazo ndizo zinazohusika na mawasiliano ya ubongo. Na kwa wale panya waliofanyiwa utafiti, serotonin iliongezeka mara 60. Dopamine ambayo ni neurotransmitter nyingine inayohusiana na ustawi iliongezeka mara 40 hadi 60. Kwa mujibu wa Profesa Jimo, viwango vya juu hivyo huwa havionekani hata pale ambapo mnyama yupo hai au mwenye afya njema. Mnamo mwaka 2023, timu ya chuo kikuu cha Michigan ilienda mbele zaidi na walichapisha utafiti kuhusu kile kinachotokea katika ubongo wa binadamu wakati wa kifo. Ili kufanya hivyo, walianza utafiti kwa watu wanne waliokuwa wamepooza wakipumulia mashine. Isivyo bahati, wagonjwa hawa walikuwa wanakaribia kufa na madaktari pamoja na familia walikubaliana kuwa hakukuwa na taratibu nyingine zozote za kuweza kuokoa maisha yao. Na kwa ruhusa ya familia zao, bomba la mashine la kupumua liliondolewa. Wote walikuwa na vifaa maalumu vilivyowekwa vichwani mwao ili kupima shughuli za ubongo wakati mchakato wa kifo unapotokea. Na matokeo ya vipimo yaliwashangaza hadi wataalam. Hadi wakati huo iliaminika kuwa ubongo ukiwa katika hali ya hipoksia, yaani bila kupata oksijeni, ungepunguza shughuli zake hadi kuzimika kabisa. Lakini kile kilichotokea kichwani mwa wagonjwa hao wawili waliokuwa mahututi ilikuwa kinyume kabisa, kama ilivyobainika kwa kutumia kifaa cha EEG kinachorekodi shughuli za ubongo. Sekunde chache baada ya mashine za kupumua kuzimwa, wanasayansi waligundua shughuli kubwa za mawimbi ya gama, ambayo ndiyo mawimbi ya ubongo yaendayo haraka zaidi yanayohusiana na uchakataji wa taarifa na kumbukumbu. Tofauti na panya ambapo ubongo wao ulikuwa umechangamka zaidi, kwa binadamu sehemu maalumu tu za kichwa ndizo zinazoonyesha kuchangamka zaidi. Moja ya maeneo yaliyozidi kuwa na hali ya kuchangamka linajulikana kama kiunganishi cha TPO. Hiki ni kiunganishi kati ya sehemu tatu muhimu za mfumo wa mishipa ya ufahamu. Kwa mujibu wa Profesa Jimo, sehemu hiyo inahusika na ufahamu, lakini pia inahusika na ndoto na hali ya kuona maruerue. Baadhi ya tafiti pia zinahusisha eneo hili na hisia za huruma. Eneo jingine lililobainika katika utafiti ni lile linalojulikana kama eneo la Wernicke. Eneo hili lipo karibu na masikio yetu na linaonekana kuwa na umuhimu katika mambo kama lugha, kuongea, kusikia na kumbukumbu. Lakini tunapaswa kuzingatia mambo kadhaa hapa. Kwanza, huu ni utafiti wa awali wenye washirika wanne tu.
Utafiti huu wa awali utawawezesha wanasayansi kufanya tafiti za kina zaidi kwa watu wengi zaidi ili kukuza uelewa wetu katika eneo hili. Pili, inaonekana kuwa si kila mtu anaonyesha ongezeko la shughuli za ubongo wakati wa kifo. Mathalan, katika utafiti huu ilionekana kwa washirika wawili tu kati ya wanne. Lakini matokeo hayo ya utafiti yanaendana na jambo jengine ambalo hushangaza mno. Ni kuhusu wale watu ambao wanakaribia kifo lakini wanapona. Huenda umesikia hadithi za watu ambao walikumbwa na mshtuko wa moyo na baadaye wakaokolewa. Baadhi yao wanaripoti kuwa wakati moyo wao unaposimama walipata mfululizo wa hisia mbalimbali. Baadhi wanasema walisikia sauti za wahudumu wa kwanza. Wengine huhisi kana kwamba walitoka nje ya miili yao na kuona tukio hilo kutoka juu kwa mtazamo mwingine. Na pia kuna wale wanaona mwanga mkali unachomoza nje ya pango, huku wakipata picha nzima ya kumbukumbu ya maisha yao. Kwa mujibu wa tafiti za kimataifa, matukio haya hutokea kwa takriban asilimia 20 ya watu wanaokaribia kufa. Lakini je, ubongo ulioonekana kuwa na shughuli nyingi uliochunguzwa katika tafiti za Chuo Kikuu cha Michigan unaweza kuelezea hili? Profesa Jimo anaamini hivyo. Mtaalamu huyu anadai kuwa hii hali ya kujiona kama mtu yupo nje ya mwili wake huku akijitazama sio jambo halisi, bali mtu anakuwa ametengeneza hiyo picha kichwani mwake tu. Profesa Jimo ameonyesha kile kilichotokea kwenye ubongo wa wagonjwa wawili walioshiriki katika utafiti huo. Sehemu zinazohusiana na kuona na kumbukumbu zilikuwa zimechangamka sana, jambo ambalo kwa nadharia linaweza kuendana na hali anayoipata mtu anayekaribia kufa. Bila shaka haiwezekani kuthibitisha kwa uhakika kwa asilimia 100 iwapo watu hawa wawili walikumbwa na hali hiyo, lakini kwa bahati mbaya waliaga dunia bila kuripoti walichohisi walipokuwa wakikaribia kufa. Wakati utafiti kuhusu kifo unavyozidi kubadilika, Profesa Jimo anadhani kuwa uchangamfu huu mkubwa wa ubongo unaweza kuwa ni dalili ya ubongo kupambana na ukosefu wa oksijeni. Kwa kiasi fulani inalingana na hali ya usingizi wa majira ya baridi unaofanywa na baadhi ya wanyama, yani hibernation, ambao hupunguza shughuli za mwili wao na kuwa katika hali ya usingizi mzito, wakiacha kazi zao za lazima ili kukabiliana na hali ya kuishi bila chakula wakati wa baridi. Panya na binadamu wakati wa kifo wanapambana kuishi japo wanakosa hewa ya oksijeni, na kana kwamba ubongo wao umezima shughuli zote zisizo muhimu na kuacha tu zile muhimu zaidi zinazohusiana na kuishi kwao. Shughuli hizi za ubongo zinavyofanya kazi, kama ambavyo Profesa Jimo anaeleza kwenye utafiti wake, bado hazielezei zina mchango gani katika kuendelea kuishi kwa mwanadamu, lakini hii inaleta matumaini kwamba pengine ubongo uliokufa unaweza kufufuliwa tena. Ninafahamu kuwa hili linaonekana kama hadithi tu ya Abunuwasi au sura kutoka kwenye riwaya ya Frankenstein. Kwa mfano, watafiti kutoka Chuo Kikuu cha Yale waliweza kurejesha mzunguko wa damu na shughuli za baadhi ya seli za ubongo wa nguruwe waliokuwa wamekufa kwa saa 4. Hata hivyo, haikuwezekana kurejesha shughuli za umeme katika mfumo wa neva ambazo huhusishwa na ufahamu. Kwa mujibu wa waandishi wa utafiti huo, mafanikio haya, hata kama ni madogo kiasi gani na bado yako katika hatua za awali, yanapinga dhana kwamba ubongo ukishakufa hauwezi kurudishiwa uhai wake.